Kwenye maisha yetu mara nyingi sana tunafikia wakati wa kusononeka na kukata tamaa, kwa sababu watu wanatuongea vibaya na kutusema vibaya. Hawa ni wafanyakazi wenzetu, ndugu zetu, marafiki wa karibu na ndugu zetu wa karibu. Kila anayekusema vibaya ana sababu yake na pia ana kitu chake cha tofauti. Hebu nikwambie ni nini ambacho unatakiwa kufanya watu wakiwa wanakusema vibaya, na ni watu wa aina gani ambao wanakusema vibaya. Watu wa kwanza ni wale ambao wanatamani maisha yako na wanapenda ugomvi. Wamezaliwa hivyo, ndio asili yao. Wanatakiwa kufanya nini sasa? Watu kama hao, usiwape nafasi. Hapo nyamaza, kwa sababu watajisikia wamekupelekesha ukiwajibu. Aina ya pili ya watu ni wale watu ambao wanapenda kukuonea na wanakusema vibaya ili tu ujione mnyonge. Hebu nikwambie rafiki yangu na ndugu yangu, watu kama hao pigana nao. Fight, fight for your own rights. Kwa sababu ukiwa mnyonge kila wakati utajisikia vibaya na malengo yako hautafikia. Kuna watu wengine ambao wao hawana cha kufanya, hivyo watakusema vibaya. Umewahi kuona watu ambao wameamka tu, unafanya vizuri, umeposti kitu kizuri, umeposti picha yako, lakini wao wanasema sura mbaya, wao wanasema nguo mbaya. Wao wamezaliwa hivyo, hawana cha kufanya na watakusema vibaya. Watu kama hao achana nao, kwa sababu ukiwajibu utawapa cha kufanya. Aina nne ya watu ni wale ambao wanataka kukutoa kwenye malengo yako. Wanajua kabisa kwamba ukiendelea na lengo yako na lengo lako utafanikiwa katika maisha yako. Wao wanajisikia vibaya tu ukiwa unafanikiwa. Wao wanajisikia vibaya tu ukiwa unaendelea na lengo lako. Watu kama hao wadhalau na endelea kufanya na kufanikisha malengo yako mpaka watachoka kuongea, mpaka watachoka kusema vibaya, mpaka watachoka kukuita yale majina ambayo wanakuita.